Sasa mimi nitakupa ushauri. Ushauri wangu nakupa mimi. Kaa na shemeji, ongea naye. Utoe ile mimba.
Unamaanisha kwamba atoe?
Mimba ndio chanzo, sababu kutoka kipindi kile unavyoishi naye kabla hajapata mimba. Sio mnaishi vizuri.
Ndio.
Sababu upata mimba hii hapa hivyo kero ndo zinaanza. Matatizo kibao, visa kibao.
Ah.
Na mimi sipendi blaza upate tabu.
Na blaza. Ah, hapo sasa ndo nimekuelewa.
Umepata?
Hicho unachokisema huenda ikawa kweli. Kwa sababu kabla ya mimba tulikuwa tuishi hivi.
Ndio maana yake.
Lakini baada ya mimba kuingia mwezi wa kwanza wa pili ndo maisha yameanza kuwa magumu.
Umeona sasa?
Huenda kweli kama mimba ndo tatizo.
Angalia sasa. Kaa na mke wako vizuri. Shauri nini? Shauri mke wako, utoe mimba, mtaishi maisha mazuri sana.
Ah. Blaza, yule ni mke wangu mimi na namjua vizuri sana. Na sana hata na wewe pia unalijua timbwili lake.
Namjua.
Sidhani kama atakubali.
Ndio mkorofi, lakini kwa matatizo lazima aelewe. Matatizo makubwa sio madogo haya blaza.
Sasa mimi nitamuingiaje yule au tutatumia mbinu gani mpaka yakubali?
Ehe, hilo swali zuri. Njoo nikwambie.
Mke wangu,
Abema.
sehemu ulionielekeza nimeweza kufika. Na hata mtaalamu pia nimeweza kuonana naye. Na amenielezea vitu vingi sana kuhusiana na matatizo yetu. Na amenielezea kwamba sababu kubwa ama chanzo kikubwa ni hii mimba ulionayo.
Mimba?
Ndiyo mke wangu.
Mimba yangu imefanyaje tena?
Najua kwamba nikikwambia unaweza usiamini, ila ukweli halisi ni huo. Kwa sababu aliniambia hebu jaribu kwanza kufikiria kabla mjapata hiyo mimba maisha yenu yalikuwaje.
Kwa hiyo mganga anatakaje?
Mganga kitu alichoniambia, ameniambia kwamba nikuchukue wewe pamoja na hii mimba niwapeleke kwa ajili ya kwenda kutoa kafara.
Nini? Yaani ukatoe kafara mtoto wangu? Hicho kitu hakiwezekani kamwe.
Lakini mke wangu, hebu tazama maisha tunayoishi, eh? Tulikuwa tunaishi katika nyumba nzuri, tulikuwa tunakaa mjini, leo tunaishi wapi? Hatuwasiliani hata na ndugu, tumekimbia kwa sababu ya madeni. Tafadhali mke wangu, naomba tupeleke hii mimba kwa ajili ya kwenda kuitoa kafara.
Hapana, siwezi kumtoa mwanangu hata siku moja. Mwanangu nampenda sana mume wangu. Afa kumbuka, huyu ndo mtoto wetu wa kwanza.
Mke wangu, mimi naamini kwamba kama tuliweza kupata mimba hii, basi Mungu atatujalia tutapata tena mimba nyingine.
Lakini mume wangu, si unajua huyu ndo kwanza mtoto wetu wa kwanza.
Hata kama mke wangu, sasa mtoto tutakuja kumleaje katika mazingira kama haya? Eh? Kwa siku fikiria tunakula kwa kubahatisha. Mlo wetu umekuwa kama sisimizi kwamba mpaka tuhangaike ndio tuweze kula. Tafadhali mke wangu, naomba tufanye hivyo.
Lina, inawezekana vipi? Eti inawezekana vipi mkanitolea kiumbe changu? Eh?
Na ndio maana nikwambia unichukue tukaishi wote.
Kuishi yote sio suluhisho Lina. Alafu wewe unajua kabisa unaishi na nani? Wewe ni mke wa mtu. Alafu mimi nimeiba tu. Si unanielewa? Mimi ni nani? Mimi nimeiba tu. Nisikilize. Sitaki kusikia wala kuona hiki kiumbe kinatoka.
Sasa nitafanyaje?
Lina, rudi nyumbani. Mimi nitajua cha kufanya. Sawa?
Sawa.
Ila take care. Kiumbe hicho. Nenda.